Lakini when it came to this time, I had never been engaged. I was about to be someone's wife. I'm about to be a mom. It's a lot ambayo it happened. And then one day someone just decides to up and leave.
Wakenya wengi nilikuwa naangalia kwenye mtandao wanasema vipi, what happened between you and Timmy and that it also ended up. What do you have to say about that?
I'm not sorry.
Why are you not sorry?
Because I'm not. Why should I be sorry to human beings like me?
Na naomba hata nikusaidie.
The only man I'm in a relationship with is Jesus and my son.
Did Timmy leave or you left?
You left.
Wow. Ah. Jamani. Na inabidi nijisearch because nimewaambia yani hizi ni nyumba ambazo nimehama zamani.
Did he leave or you left?
Ladies and gentlemen, this is Mambo Mseto.
Oh my God. Some time back kitu kikubwa ambacho kiliwagusa watu wengi sana ni wewe kuingia katika ndoa. Unajua? Yes. Hii ni kitu ambayo hebu tuambie kuhusiana na mahusiano yako.
Ah, kwanza sikuingia kwenye ndoa, nilivishwa pete ya uchumba.
Oh, ilikuwa ni pete ya uchumba. Oh, okay.
Lakini tukafanya video ya wimbo wa Mula, nadhani ndo watu wakaassume kwamba ndio ile ndio ndoa sasa.
So you're just
Ila nilifanya, tulikuwa na engagement, and yeah, nadhani mara nyingi wanadamu tunakuwaga tuna mipango yetu, lakini Mungu ana yake. Kwa hiyo kwangu mimi nimeichukulia kwamba of course it was a very deep curve for me kwenye maisha yangu, kwa sababu pia nilikuwa mjamzito, baadaye nikapitia misukosuko na mambo ya mahusiano yangu, lakini nimeichukulia positively kwa sababu sijataka ini affect katika hali ambayo itani affect kuwa kwenye hali ya kuwa mama.
Okay.
Kwa hiyo for me I'm very open to God's plan.
Okay. Okay. So what happened? You guys are not together.
Yeah. We're not, no.
What happened? What went wrong?
I don't know. Yani I'm just as clueless as everyone. That's one thing ambayo yani najua watu wengi watashangaa.
Lakini inakuwaje?
But I am
Kwa aliamka tu siku moja akatoka akaenda zake?
akaondoka ndio.
For real?
No signs, no nothing.
Yes.
Really, hamna kabisa.
Aliniambia tu nataka nisafiri. Akaondoka.
Yuko wapi sasa?
Sielewi, yani sijui, simfuatilii.
Hamna mawasiliano. Lakini mtu ambaye mmejaliwa mtoto naye ni mtu ambaye unafaa kumweka karibu ama kufollow up. Does he follow up? Does he communicate?
Not in the in not so much honestly. Na ni kitu ambacho kinanishangaza mimi mwenyewe, and I have, lakini I cannot focus on someone else's part so much so that I forget to focus on my own.
But I'm sure you've asked him the reasons for his
So nimejiita mkutano mara nyingi.
Kenya.
Na kwenye mkutano, wewe ni Mkenya.
Yeah.
Kenya, wala
Mkenya.
So ulipojiita mkutano,
Kenya.
Nimejiita mkutano. Nikakaa nikasema, you know what, I need to focus on being a mom. I will never be able to be a dad to my son.
You're in love with this guy, right? Let's start there.
Ngoja nimalize mzazi. Ha, mzazi unanibombadi hizi mambo mengine najua we ni mshenga. Sawa, lakini mambo mengine tutaongea kwenye family gathering. Jamani. So when you're a single mother, mara nyingi tunakuaga tuna focus sana, hajafanya hivi, hajatuma hela ya maziwa, haja. Na kile kitu kinaweza kikakuondoa kwenye reli ya wewe unatakiwa kufanya nini kwa ajili ya mwanao. So for me, I have, before I even got my son, nilikaa nikajiambia kwamba Rosa, you need to heal to be healthy for your child.
Okay.
And I went through the necessary processes, and that's why nadhani hata I was so emotional hata on social media, because I've always been the person wa kusema labda nikiachana na mtu au situation fulani imenitokea kwenye maisha yangu, I sweep it under the rug. I'm like, ah, sasa hivi ni mimi nasaka hela, mimi ni Mchaga, natafuta pesa, sawa, mapenzi ni baadaye, sitafuti mapenzi. Kwa hiyo I sweep it under the rug, naendelea na maisha. Lakini when it came to this time, I had never been engaged. I was about to be someone's wife. I'm about to be a mom. It's a lot ambayo it happened. And then one day someone just decides To up and leave. You know? So I wanted to, mwanangu akija, sitaki kuwa toxic as a mother, because you end up kama wewe mwenyewe afya yako ya akili, your mental state is not stable. Unajikuta unamwambukiza yule mtoto au unaweka vitu ambavyo ni traumatizing au unamwekea traumas yule mtoto. So I didn't want it to trickle down in any way to my child. So I made sure that I took time to heal, to be able to be a good mother and a present parent kwa mwanangu. Now, I'm not saying it's easy or I'm there yet, but I am on the road and that's what counts.
Okay. Suppose this guy comes back.
He won't.
Suppose.
What if he comes back?
He won't. Believe me, because I'm not there anymore. Akikuja hiyo nyumba, yani jamani, ataikuta iko wazi. Hamna mtu. I don't live there anymore.
Atakutafuta labda.
Kwa kweli I don't live there anymore. Unajua sometime watu wanarudigi and then they expect kwamba nitamkuta tu, they're just an open door. No bro, we don't live there anymore. That's not our street. It's not our neighborhood.
Okay. Have you moved on in terms of maybe focusing on another relationship or something?
Yes, with Jesus. Yes. I have.
So right now your relationship is?
With Jesus.
Aha. Not with any man. Hakuna wale ambao wamekufuata labda hata kusema bwana naomba hata nikusaidie.
The only man I'm in a relationship with is Jesus and my son. Yes.
Okay, good to know. Na unajua sio rahisi ya Kado.
Interesting. Si rahisi, honestly. It's never easy.
Kwa imekuwa changamoto na sio mahusiano yako ya kwanza ya kuweza kufikisha hapo. Before, unajua Wakenya wengi nilikuwa naangalia kwenye mtandao wanasema vipi, what happened between you and Timmy and that it also ended up. What do you have to say about that?
Niliwajibugi kwenye ngoma ya I'm Not Sorry. Jamani, mbona mnanisakama? Eh?
Uliwajibu kwenye nyimbo gani?
I'm not sorry.
Why are you not sorry?
Because I'm not. Why should I be sorry to human beings like me? They also have their own faults. Everyone has their... Unajua tunakaaga tuna focus. Hey, nikifanya hivi watanisemaje? Nikitoka hapa nikienda pale, watu watanionaje? Wao wenyewe wanasema watu watawaonaje na watu ni wewe.
Okay. So,
So we need to focus on ourselves. So that's exactly what I'm doing.
okay. Before we turn the story from relationship to something else, did he leave? Did Timmy leave or you left?
You left.
Wow. Jamani. Na inabidi nijisearch because nimewaambia yani hizi ni nyumba ambazo nimehama zamani.
Did he leave or you left?
We left.
Both of you left.
It doesn't happen that way.
No, there's sometimes relationships die organically. And it's okay. It's okay to normalize something dying.
Okay. So you accepted it.
And it can happen, yeah. And siwezi nikasema kwamba I regret anything. Au ndo maana nilisema I'm not sorry. I don't regret anything kwa sababu I am a true believer of everything. When you love God and you believe in God, everything works together for your good. So everything was working together for my good.
Do you talk?
Talk to who?
Do you communicate with Timmy?
No.
He's not in touch?
No. Jamani, tungeongea na maex wetu wote. Yaani dunia sijui ingekuwaje. Tungekuwa one big family, the whole world.
Hajajaribu kutafuta wala hauna muda wa kumtafuta hata tuseme muonane tele.
Yaani kwa kweli sio kwa ubaya. Sina, hatuna chuki. Hatuna chuki. Mimi na watu wote ambao labda nimewahi kuwa na mahusiano nao, sinaga chuki nao. Yaani mpaka kuna sehemu unaweza ukafika ukawa kama kakaangu.
Okay.
Where?
Haya, ya mahusiano tuyazike hapo kwa sasa.
Si need kujiintroduce, kila mtu anajua mimi ni Willy MT.